Wanapata wapi wanaita ujasiri, yes, wa kuprint t-shirt ya ubingwa unakwenda kucheza na mnyama? Na hapo Simba tukatafsiri kama hizi ni dharau. Yaani wewe hata kama hiyo t-shirt ni bure, lakini ungeweza kukataa huo msaada kwa sababu unakwenda kucheza na Simba Sports Club. Ungemwambia tu mtu bana, usipoteze fedha zako, wale ni Simba watatufunga tu, sijui umeelewa. Sasa kitendo cha kuprint t-shirt unakwenda kucheza na baba wa taifa la soka la Tanzania, watu wanashtuka, huyu naye katoka wapi? Ndio kitu ambacho kinashtua, lakini ni jambo la kawaida mno.
Ambalo Simba Sports pia.
Na Benchikha hajawahi kufungwa fainali, lazima hilo tuingie nalo tukiwa tunalifahamu. Yaani Benchikha kwenye mechi ya dakika 90, Benchikha ni mwalimu mbaya vibaya mno, yaani atakufanya vibaya tu. Kawaulize Al Ahly, wanamjua vizuri Benchikha. Anakuweka msumari mmoja wa moto mkubwa wa inchi 72, haunyanyuki tena hapo. Huyo ndo Benchikha, raha yetu namba moja. Lakini yote kwa yote, Benchikha hawezi kutimiza hilo kama vijana wake hawatapigania maelekezo na malengo yake. Na lengo letu Simba Sports Club ni kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi. Tukichukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, sisi itakuwa ndio timu msimu huu mpaka sasa yenye mafanikio zaidi, sababu tumechukua ngao ya hisani, lakini vile vile tumechukua na Kombe la Mapinduzi. Tunabakisha makombe matatu mkononi mwetu ambayo itakuwa ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Sports pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo katika makombe matano ambayo wakati ligi inaanza tumeyawania sita, mpaka sasa tumeshachukua mawili, tumelikosa moja la African Football League, tumebaki na makombe matatu ya kupigania. Tupo kwenye malengo yetu.
Yes, mwanamichezo, kauli hizo alizitoa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally mara baada ya mchezo wa Mapinduzi Cup ukiwa bado haujachezwa, lakini baada ya mchezo kuchezwa, hakika sasa hivi popote pale alipo afisa habari wa Simba anaumia na kauli zake, anaumia kwa kusema kwamba tayari wamekwisha kubeba taji la Mapinduzi Cup, kwa hiyo amebeba mataji mawili kwa msimu huu. Lakini pia anauliza Mlandege walipata wapi nguvu ya kuprinti matisheti huku wao walikuwa wa kwanza kutengeneza tisheti kwa ajili ya mashindano ya Mapinduzi Cup. Mwisho wa siku wameishia kupokea medali za mshindi wa pili, huku Fabrice Luamba Ngoma akiibuka mchezaji bora wa mashindano. Simba ambayo ilikuwa inaamini kwamba mechi wanakwenda kuimaliza ilienda ndivyo isivyo baada ya kupigwa kibao moja cha nguruwe kama ilivyo ada, na hatimaye wakaambulia kupokea medali na zawadi ya mshindi wa pili shilingi milioni 70 na kurejea Tanzania. Kikubwa zaidi ni kwamba afisa habari wa Simba alitamba sana kabla ya mchezo kuanza, alitamba sana na baada ya mchezo, lakini amerudi, alienda uwanjani amevalia suti, amerudi ameshikilia mkononi kutokana na hali ya hewa ambayo amekutana nayo baada ya kukosa ubingwa, akawa hana lolote la kufanya. Kikubwa zaidi ni kwamba afisa habari hajakosa vyote, kwa maana amepokea cheti cha mhamasishaji bora wa mashindano ya Mapinduzi Cup 2024 ambapo alichukua Ahmed Ally. Hii inaweza ikawa kwenye kumbukumbu yake, kwa maana hajaenda bure katika visiwa vya Zanzibar licha ya Simba kukosa kombe. Yeye amepata cheti cha mhamasishaji bora wa mashindano, huku wenzake akina Ally Kamwe, Hashim Ibwe, Zaka Zakazi, msemaji Masanza wa Singida Fountain Gate akisema muosha huoshwa, na Simba wameoshwa baada ya kuwa waliwadhulumu Singida Fountain Gate kwenye nusu fainali, na wao wamefanyiwa kile ambacho waliwafanyia Singida. Hakika mpira ni dakika 90. Hakuna aliyetarajia kuona Simba Sports Club kwa kikosi hiki wakipoteza mbele.